Diwani.
Amesema ni jukumu la kila mtumishi wa umma kufuata kanuni na taratibu za utumishi katika kutekeleza majukumu yake ili aweze kutoa huduma bora kwa jamii, huku akitilia mkazo suala la ukusanyaji wa mapato na kuishauri halmashauri hiyo kubuni miradi mipya itakayowaingizia mapato.
Tatizo la kutegemea kitu kimoja, tukaacha kuwa creative, kuwa wabunifu wa mambo kwa kutegemea. Hata mtoto kama wampenda mmoja tu, wengine wote ndani waonea, Mungu kuja kumuondoa yule, hata kama baba yao wengine watakufuta.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaskazini B, Bi Fatma Mohamed Juma, ambaye kabla ya kuteuliwa kushika nafasi hiyo alikuwa mratibu wa TASAF katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, amewataka madiwani na watendaji wa halmashauri hiyo kumpa ushirikiano ili kuleta maendeleo katika halmashauri na wilaya kwa ujumla.
Naomba mashirikiano makubwa kutoka kwenu. Kwa upande wangu hii ni kazi mpya mpya kabisa, na wala sikutegemea hata siku moja kama ningeweza kuja kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo hii ni kazi mpya kwangu na nahitaji mashirikiano makubwa kutoka kwenu, hasa madiwani.
Akizungumza kwa niaba ya madiwani, diwani wa wadi ya Vijibweni ndugu Omar Hamis Abdallah ameahidi kutoa ushirikiano kwa mkurugenzi huyo.
Tutakuheshimu, tutakupa mashirikiano ya hali ya juu ya kuhakikisha kwamba umefaulu katika uongozi wako ukiwa wewe mwanamama pekee uliochaguliwa katika Zanzibar hii.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Fatma Bakari.